Mheshimiwa Ishmael Wafula ambaye tayari yupo studioni. Mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba tutakuwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti ya uongozi hapa nchini na eneo la magharibi na haswa katika kaunti ya Kakamega, hususan kule wadi ya Khalaba, kaunti ya Kakamega. Karibu studioni Bwana Ishmael Wafula.
Asante sana.
Nafikiri ni mara yako ya kwanza, sivyo?
Mara yangu ya kwanza kuwa hapa.
Mara yake ya kwanza.
Yeah.
Naam, karibu sana na nina imani kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na shughuli hii yote. Karibu, nataka tuingie moja kwa moja katika mahojiano yetu Bwana Ishmael. Wewe umeonekana sana ukizunguka kote kote, tumekuona kule Vulonga, umekuwa kule Makohwe, kule Mabolo, umekuwa katika vikundi tofauti tofauti, lakini lengo kubwa lako ambalo umekuwa ukilifanya ni changisho tu, ni changisho kuhusiana na wale vijana ambao wanaelekea katika shughuli tofauti za masomo, ambao wanaelekea katika chuo ama vyuo vikuu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda shule. Lakini swali langu ni hili, mheshimiwa, wewe wakati ambapo unazunguka unafanya hayo yote, unahisi pengine serikali kuu chini ya Rais William Ruto na pengine pia serikali za kaunti zimeanza kulemaza shughuli za masomo hapa nchini, hususan serikali kuu?
Asante sana Bwana Okubasu. Kwanza kabisa ninaitwa Ishmael Wafula, mzaliwa na mkazi wa Khalaba Ward ya Matungu Sub County, Kakamega County. Jinsi ulivyosema awali, mimi ni mmoja kwa wale wawaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi wa Khalaba Ward mwaka wa 2027 iwapo tu Mwenyezi Mungu atatupa uhai tuweze kufika hapo. Na jinsi ulivyosema ni sawa ya kwamba mara nyingi nimeonekana nikiwa kwenye hafla za changisho, na kwa wingi ni changisho za wanafunzi ili kwamba wakaweze kupata karo ya kulipa shuleni, na haswa sana ni wale wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu ama na vyuo vya masomo ya anuai.
Anuai.
Na jinsi unavyoelewa ni kwamba mwezi huu wa 8 unapokaribia kuisha na mwezi wa 9, wanafunzi wetu wengi waliofanya kidato cha 4 mwaka jana watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu, na wengi pia watakuwa wanajiunga na colleges, vyuo vya mafunzo anuai kwenda hivyo. Kwa hivyo jambo hili limekuwa kidogo zito kwa wazazi, kwa sababu utapata kuona ya kwamba ili ujiunge na masomo ya chuo kikuu kuna fedha ambazo lazima kuwe nazo. One, zitakusaidia kwa ajili ya kufanya budget kidogo ya kuingia shuleni. Pili, zitakusaidia kwa ajili labda ya kutaka kulipa makazi, hostels na kurent nyumba za kukaa. Na tatu, pia kuna pesa ambazo unastahili ulipe kwanza kama sehemu ya school fees ili ukaweze kuingia shuleni. Kwa hivyo wazazi wetu, jinsi tunavyoelewa katika familia zetu, wazazi wetu wakati mwingine tuko chini kidogo kifedha. Inatulazimu kama well wishers, kama watu wenye nia njema kwa jamii, tukaweze kuja pamoja tukachange kidogo kidogo ambacho Mungu ameweza kutubariki ili tukaweze kuwafanikisha watoto wetu kwenda shuleni. Na hata hivyo, jinsi ulivyouliza kuhusu labda kama serikali imeweza kulemaza shughuli hii yote ya masomo, siwezi sema ya kwamba imelemaza vile, lakini naweza sema ya kwamba kuna changamoto moja mbili, kwa sababu utaambiwa ya kwamba labda funding model bado inasumbua kwa njia moja ama nyingine, watu hawajakuwa comfortable nayo. Na wakati wanaendelea kusuluhisha mambo hayo, sisi nasi viongozi tulio hapa chini kwa grassroots lazima tutafute mbinu itakayotuwezesha kuwapeleka watoto wetu shuleni ili masomo yakazidi kuendelea.
Kwa hivyo kulingana na wewe, hii shughuli yote ambayo pengine unafanya haufanyi peke yako, kuna baadhi ya viongozi pia wanaungana na wewe kule wadi ya Khalaba kufanya hii shughuli.
Katika wadi ya Khalaba, kwanza shughuli hii utaifanya kulingana na moyo ulio nao, na pia utaifanya kulingana na uhusiano wako na jamii. Mara mingi, kwa mfano kama juma lililopita, weekend ambayo imepita, jinsi unasema umeniona nikiwa pale Bulonga, kidogo nikakuwa pale Magolo, nikaenda pale Makohwe, nikaenda pale Busambe, nikifanya shughuli hii.
Ni mimi kwa wale wanaowania kiti cha MCA 2027 niliweza kuonekana nikiwa hapo peke yangu, ijapokuwa pia nilikutana na wawakilishi wa sitting MCA ambaye ni Boniface Osanga, pia niliwaona wakiwa kule wakimwakilisha, kwa sababu labda alikuwa ameshikika mahali pengine na majukumu mengine tofauti.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unafanya hii shughuli kwa sababu unataka kura mwaka 2027 ama kwa sababu ni una moyo tu wa kusaidia?
Mambo haya mimi sijaanza leo. Mambo ya kura nilitangaza kuwa nitataka kura mwaka jana mwezi wa saba, mwezi wa nane. Lakini mimi nimekuwa mtu wa kusaidiana na watu wangu pale Khalaba kuanzia kitambo sana, hata kama sijakuwa mahali popote ama labda kabla sijakuwa na kitu chochote, mimi nimekuwa nikiingia kwenye changisho nikipeana kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunibariki nacho. Kwa hivyo ni moyo wangu unanipa nifanye hivyo, sio kwa sababu ninataka kitu chochote. Yeah.
Kuanzia mwaka gani? Kwa sababu kuna ile dhana miongoni mwa wakazi kutoka wadi ya Khalaba wanasema kwamba wewe ni mgeni tu, umekuja kuwasumbua.
Mimi ninazaliwa katika wadi ya Khalaba. Sijui ni mgeni kutoka wapi, kwa sababu nimezaliwa Khalaba pale Msamba, kijiji kidogo.
Na mheshimiwa, unajua kila nadhani unajua kila ambacho najaribu kuzungumzia kwa sababu kuna wale wakazi wa wadi ya Khalaba, wakati ambapo nilisema kwamba nitakuwa na wewe hapa studioni hii leo, kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba mheshimiwa sio mmoja wetu, ndio ni Mkenya, lakini yeye amekuja tu kwa sababu anataka kura, lakini sio mkazi wa Khalaba.
Hiyo ni propaganda rahisi sana ambayo inaonyesha dhana ya uoga kidogo kutoka kwa wapinzani wangu, kwa sababu mimi kiuhakika ni kwamba nimezaliwa Khalaba Ward pale Msamba katika kijiji kidogo kinachojiita Wefwira. Baada ya kuzaliwa pale, nimesoma katika shule ya msingi ya Namamba, nimesoma katika shule ya upili ya Namamba. Kwa hivyo Khalaba Ward ndio kwetu. Babangu ni mkazi wa Khalaba, amekufa amezikwa Khalaba. Babu yangu amekaa Khalaba, amekufa amezikwa Khalaba, na jamaa yangu yote iko Khalaba. Kwa hivyo ninashangaa leo hii nikiambiwa ya kwamba mimi ni mgeni. Nimekuwa nao watu wa Khalaba nikitembea nao kuanzia kitambo sana. Mimi nilianza mambo ya kama ni mambo ya fundraising na nini, nilianza kuanzia mwaka wa 2010 kule nyuma, wakati ambapo nilikuwa tu ndio nimemaliza shule ya upili na nikaanza kukaa kwenye jamii. Nilikuwa nikipata kidogo nina support wenzangu. Kwa hivyo mimi ni mkazi kamili wa Khalaba, mzaliwa wa Khalaba.
Lakini pengine nataka uniweke wazi, wakati ambapo unasikia wale ambao pengine wanasema kwamba wewe sio mkazi wa Khalaba, kile ambacho wanajaribu kumaanisha ni nini? Kuna pengine jambo fulani ambalo ni fiche ambalo pengine hawataki kusema na wewe unalijua?
Watatueleza wenyewe kwa sababu wanajua kile wanachokimaanisha. Kwa sababu mimi nimeona mara moja, mara sio moja, wengine wakasema ya kwamba huyu ni wa Pokot. Mwanzo nilipotangaza kiti, wengine wakasema ya kwamba mimi ni wa Butere. Kidogo kidogo juzi niliona mwingine akasema ya kwamba mimi ni wa Mount Elgon. Sasa sijaelewa, labda watatueleza ili tukaweze kufahamu, lakini ninachojua na nakuhakikishia kabisa kabisa nikiwa katika runinga hii ni kwamba mimi ni mtoto wa Khalaba Ward, nimezaliwa Khalaba, nimelelewa Khalaba, nimekaa Khalaba, boma langu liko Khalaba na kila kitu changu kiko pale Khalaba.
Aha.
Yeah.
Haya ndo hayo. Nataka tuzungumzie kidogo utendakazi wa yule mwakilishi wadi Osanga ambaye kwa sasa hivi yupo afisini. Nataka unieleze, wewe unawania kiti cha wakilishi wadi ya Khalaba mwaka wa 2027, Mungu akipenda. Osanga, kulingana na wewe, hebu nieleze utendakazi wake. Amefanya kazi pengine kwa njia ambayo inakuridhisha wewe?
Mheshimiwa Osanga yeye ndiye amekuwa first MCA wetu tangu devolution. Ndio tulikuwa kule nyuma na wawakilishi wadi wale councillors, lakini tangu devolution ilipoanza mwaka wa 2013 Mheshimiwa Osanga ndiye amekuwa MCA wetu wa kwanza. Na Mheshimiwa Osanga amepigiwa kura mara tatu akipita. Alipigiwa kura ya kwanza, akapigiwa kura ya pili mwaka 2017, amepigiwa kura ya tatu mwaka wa 2022. Na mara hii yote amekuwa anapita. Na naweza amini ya kwamba sababu kuu ya kumfanya akaweze kupita kura mara tatu ni kwa sababu ya utendakazi wake.
Kulingana na mimi, mwanzo mimi nimekuwa mfuasi wa Mheshimiwa Osanga wa karibu sana. Nimeweza kutembea naye katika shughuli yake nzima yote ya kutafuta kura katika wadi ya Khalaba. Nimeweza kuwa karibu kidogo na serikali yake na administration yake, na nikaona jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi. Kusema ukweli, naweza sema ya kwamba Mheshimiwa Osanga japo kuwa kazi hajaimaliza, lakini kazi ameifanya. Yes.
Utampa asilimia ngapi kwa mia?
Kwa mia nitampa asilimia, kwa sababu bado anaendelea kufanya kazi, hajamaliza tamu yake. Nitampa 80.
Amejaribu, sivyo?
Amejaribu.
Lakini kuna wale pengine wanajiuliza, wanasema pengine wewe ni jambo gani ama ni mambo yepi ambayo pengine wewe kwa mfano ukichaguliwa mwaka 2027 utafanya tofauti na yale ambayo Mheshimiwa Osanga ameyafanya na anaendelea kufanya?
Yeah, Mheshimiwa Osanga amefanya kazi yake vizuri, kazi kubwa, na pia mimi napokuja nakuja na maono yangu tofauti. Moja, ninataka nikatilie mkazo kidogo mambo ya masomo kwa undani kidogo kuliko labda jinsi ambavyo yeye ameweza kufanya. Nataka nikahakikisha ya kwamba watu wetu wana nafasi nzuri ya kusoma, japo kuwa ninaelewa ya kwamba katika serikali ya ugatuzi county government inashughulika tu na masomo ya chekechea peke yake, lakini haimaanishi ya kwamba watoto wetu wengine ambao wako katika shule za msingi, labda shule za upili na shule zingine labda za masomo ya juu kidogo, hawawezi wakapata msaada kutoka kwa uongozi wetu. Mimi nataka nikatilie mkazo sana jambo la masomo kwa sababu mwanzo ninajua kwamba wanafunzi wetu wako na basari ya kutoka kwa national government through CDF. Pili, wako na basari ya pili kutoka kwa county government ambayo inapita kwa MCAs, wanapata hizo basari, lakini mimi nakiangalia vizuri kabisa naona ya kwamba bado haitoshi, kwa sababu wanafunzi bado wanafukuzwa, wanaenda nyumbani, wakati mwingine hizo basari zinachelewa na vitu kama hizo. Nilikuwa nafikiria kwamba ingewezekana tungetafuta pale Khalaba Ward, tungetafuta kitu, tutengeneze kitu education kit, ambayo hiyo education kit tutafuta wafadhili kidogo, tuweka hapo pesa, wengine pia tujinyime, tuweka hapo pesa, ili kwamba pesa hizo zikaweze kuzidi kusaidia wanafunzi wetu. Kila mara wakati ambapo bado labda tunangoja basari ya MCA ya county government, tunangoja basari ya national government, watoto wasikwame nyumbani, wakasaidiwe na hiyo kiti ambayo ni hapo nyumbani ya Khalaba Ward, ili wakazidi kwenda shuleni. Kwa hivyo ninataka kutilia mkazo sana jambo la masomo. Pili, kuna vijana wetu ambao wako kwenye wadi yetu ya Khalaba, wengi hawana kazi, na naelewa kwamba masuala ya kazi ni janga la kitaifa, lakini pia lazima tutafute mbinu itakayotumika at least kuwafanya wakaweze kujishughulisha na kutafuta hali ya maisha. Kwa mfano, mimi nilikuwa nafikiria nikaweze kuengage vijana wetu kwa mambo ya agribusiness kwa njia moja ama nyingine, wakaweze kufanya ukulima na kufanya biashara inayotokana na mazao ya ukulima, ili ya kwamba wakaweze kuwa busy, wakajishikilie pale wakati tunaendelea kutafuta jinsi tutakavyoweza kuwasaidia kwa njia nyingine. Na pia mama zetu, akina mama, nilitaka ya kwamba wakaweze kuja pamoja kwa vyama ili wakaweze kusaidika pia, wakapewe mafunzo, sio kuja tu kwa vyama. Unajua wakati mwingine unaweza kusanya watu kwa vyama na uwawache hivyo, lakini ya vikundi.
Vikundi, sivyo?
Lakini mimi nilikuwa naona ya kwamba wamama waje katika vikundi, tuwatafutie walimu wazuri wakawafundishe jinsi ya kuendesha vikundi vyao na jinsi wanavyoweza kunufaika katika vikundi hivyo, na baada ya hapo tukaweze kuwatafutia fedha kidogo kidogo katika hizo vikundi, ili ya kwamba wakaweze kujisaidia katika njia moja ama nyingine, tukawapatie pesa kwenye vikundi, na pia tukaweke miswada kwenye assembly yetu itakayoweza kusaidia kina mama wakaweze kupata grants na vitu zingine kutoka katika serikali, ili pia wakaweze kujinufaisha. Tatu, kuna suala la njaa ambalo linasumbua watu wetu.
Hiyo ni nne, sivyo?
Nne, kuna suala la njaa ambalo linasumbua watu wetu. Lakini watu wetu ni wakulima. Watu wetu ni wakulima. Sasa hivi ni msimu wa kuvuna mahindi, watu wameanza kuvuna mahindi, lakini ukitembea saizi katika wadi yetu utashangaa, kwa sababu utakutana na lori zikitembea humo ndani zikinunua mahindi kutoka kwa watu wetu na kwenda kuuza. Na sana sana utapata ya kwamba mahindi haya yananunuliwa na watu kutoka huku Rift Valley, Wakikuyu na watu wengine. Nilikuwa ninafikiria ya kwamba pale mbele panapokuwa na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukaweze kubadilisha kidogo dhana hiyo, ili ya kwamba vyakula vyetu vikaweze kutubakia sisi wenyewe. Ikiwezekana tutafute mbinu, kwa sababu ukiangalia pale Msamba kuna cooperative society ambayo ilikuwa hata ikawa na mjengo, lakini baadaye iliweza kuanguka na ikabaki hivyo, jumba hilo linatumika vibaya. Nilikuwa ninafikiria kama tunaweza tafuta jinsi ya kurudisha mjengo huo kwa wananchi, alafu sisi wenyewe kwa nafasi yetu, ikiwezekana, baada ya mavuno tukaweze kununua vyakula hivi sisi wenyewe badala ya kuacha watu kutoka nje wakinunua, tukiweka pale. Kisha tuajiri vijana wawili watatu watakayofanya mambo ya preservation, watakayofanya mambo ya ulinzi, watakayohakikisha kwamba mahindi hayo yako sawa. Na wakati utakapofika, wakati sasa wa njaa, wakati ambapo vyakula vimepanda bei kidogo, turudishe vyakula hivi kwa wananchi wetu, lakini sasa kwa bei ya chini, ili watu wa Khalaba wakaweze kupata at least msaada wa chakula, wasiumie na njaa.
Aha. Naam. Sawa, tumeona umezungumzia kuhusiana na suala la ukulima, masomo, vikundi vya kina mama na vijana, alafu agribusiness.
Yeah.
Kidogo nilikuuliza swali kuhusiana na mwakilishi wadi Osanga. Kuna wale wameonekana kumshambulia pakubwa sana, wanasema kwamba Mheshimiwa Osanga yeye anajihusisha sana na masuala ya vifo, kwamba wakati ambapo pengine mtu anaaga dunia kule, hata sio wadi ya Khalaba peke yake, eneo bunge la Matungu, yeye tayari alinunua magari, yupo tayari kusafirisha wale ambao wamekufa hadi manyumbani mwao. Hebu nataka unieleze kidogo kuhusiana na swala hili. Pengine kivyako unahisi Mheshimiwa Osanga kidogo alipoteza njia wakati ambapo pengine aliamua kwamba yeye ataangazia pia masuala ya wale ambao wanapoteza maisha, kwamba wakati mtu anakufa yeye yupo tayari kwenda kuwazika. Pengine alipoteza pengine mwelekeo, lack of priorities.
Mwanzo kabisa Mheshimiwa Osanga, labda mtu atasema hivyo kwa sababu ameona labda magari ya kusafirisha wale waliolala juzi. Lakini hiyo kazi Mheshimiwa Osanga hajaianza leo. Ni kwa sababu ya kuelewa taabu za wananchi. Nataka kuambia wakati mwingine kabla upatwe na kifo huenda usijue mzigo ama uzito wa janga hilo. Mheshimiwa Osanga ni sasa hivi anasaidia watu kusafirisha miili kwa kutumia gari ambalo amenunua la kusafirisha maiti, hiyo tunaita hearse. Lakini mwanzo kabisa ukikuja nyuma pale 2012, 2010, 2011, 2012, 2013 alikuwa anafanya hivyo kwa gari lake yeye mwenyewe. Gari lake la kutembelea. Alikuwa anafanya hivyo. Amekuwa mtu wa kusaidia kwa njia hiyo. Labda ni sasa hivi kwa sababu amepanua kidogo akaanza kufanya Matungu yote, mnaweza mkasikia ya kwamba wanasema hivyo, lakini pale Khalaba mwanzo kabisa 2012 2013 bado walikuwa wanamuita ya kwamba yeye ni mheshimiwa we Milambo, mheshimiwa wa maiti. Wengine hata waliwahi mwambia wakati mmoja ya kwamba Milambo itaamka siku moja ikafanye nini, ikakupigie kura, kwa sababu mara nyingi alionekana akijihusisha na matanga, alionekana akijihusisha kusaidia katika usafirishaji wa aina hiyo. Kwa hivyo siwezi jua kabisa nini kilicho akilini mwake, lakini kwangu mimi, hata mimi wakati babangu alipokufa, alipoaga mwaka wa 2016, pia nilikuwa beneficiary, alinisaidia kusafirisha mwili wa babangu kutoka hapa Bungoma kwenda pale nyumbani, na niliona kuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hivyo imekuwa dhana yake na imekuwa ni moyo wake labda.
Unajua mheshimiwa, nasema hivyo kwa sababu kuna wale wanahisi pengine mbona usinisaidie wakati ambapo nipo hai.
Na wakati tunazungumzia kuhusu Mheshimiwa Osanga kuwa na gari la kusafirisha maiti, pia tumzungumzie kuwa ya kwamba yuko na ambulance. Sijui kama ambulance inasafirisha maiti. Kwa sababu ndio ana magari mawili, na katika maisha unaweza pona ama unaweza kufa sasa na wakati unakuwa mgonjwa. Ameleta magari hayo mawili. Gari la kwanza ni ambulance. Ambulance hii, hata wewe leo hii ukiwa na mtu ambaye labda unataka kumsafirisha kutoka kituo kimoja cha matibabu kwenda kingine na labda umelemewa kidogo, itakusaidia. Kwa hivyo mheshimiwa huyu anasaidia upande wa ambulance, hiyo inasaidia walio hai, na hii hearse inasaidia wale ambao wamelala kupunguza gharama. Kwa sababu kuna mtu, ndugu yangu, kuna mtu ana shida katika hizi jamii, utapata kuona ya kwamba mtu amepatwa na janga, amepatwa na msiba, lakini hana pesa hata ya kununua nguo peke yake ya kuvisha ule mwili.
Ama hana pesa hata ya kununua jeneza peke yake ya kuweka ule mwili. Sasa ndiye atakuwa na pesa ya kupata nauli ama labda ya kukodi gari ya kupeleka mtu wake nyumbani. Ni njia tu ya kutaka kusaidia watu wetu ili kuwapunguzia gharama. Nafikiri hayo ndio mawazo yake.
Aha. Nataka nikuulize kwa sababu kuna wale wanasema kwamba Mheshimiwa Ishmael Wafula anafadhiliwa na Mheshimiwa Boniface Osanga. Kwa hivyo ni kama unadhibitisha hili, sivyo? Kwa sababu unaonekana ukimtetea sana, unamtetea sana.
Si dhibitishi hilo wala simtetei, lakini unaponiuliza swali nitalijibu moja kwa moja kulingana na vile ninavyoelewa, kwa sababu mimi ni mkazi, mimi simtetei, ninasema kile ninachoelewa kwa sababu mimi ni mkazi wa Khalaba, nimekaa pale Khalaba na nimeona Mheshimiwa Osanga na utendakazi wake.
Lakini unamtetea.
Mwanzo nataka kuweka wazi kabisa ya kwamba mimi sifadhiliwi na mtu yeyote katika kutafuta kura pale Khalaba. Mimi nimejituma mwenyewe baada ya kuona kuwa Mheshimiwa Osanga amesema ya kwamba yeye amefanya kazi pale Khalaba, amemaliza na sasa anataka kuchukua nafasi ya kutafuta ubunge wa Matungu. Mimi niliweza kujiangalia mwenyewe na nikaangalia Khalaba ward yote, nikaangalia wale waniaji ambao wamejituma na pia nikaweza kujiassess na mimi mwenyewe nika make declaration ya kwamba nataka kutafuta hicho kiti. Sikuwahi kaa siku hata moja, sijawahi kaa siku hata moja kwa meza nikijadili na mtu ya kwamba wewe enda nitakusaidia ama wewe fanya hili na hili.
Kwa hivyo hujatumwa na mtu.
In fact, siku yangu ya kwanza kudeclare kwamba nataka kiti, nilienda kwa matanga mahali. Kulikuwa na matanga pale Msamba, na kwa bahati mbaya ama nzuri pia Mheshimiwa Osanga akahudhuria. Wakati waliamsha wale waniaji, pia mimi niliamka. Nilipoamka nikazungumza, nikaambia watu wa Khalaba ya kwamba nimeona pia nikuje nitafute hiki kiti. Mheshimiwa Osanga alipokuja kwenye podium kuzungumza, aliniuliza kwa ruwanja, kaniuliza ya kwamba hey, na wewe umekuwa karibu sana na mimi, hujai niambia kwamba unataka hiki kiti, hata ungeuliza ushauri kutoka kwangu labda nikakushauri moja mbili tatu. Yeye kugundua kwamba nataka kiti, aligundua kama tuko hadharani kwa uwanja baada ya yeye kusikia ya kwamba nimesema kuwa nataka hicho kiti. Sijawahi jadili na yeye kuanzia hapo, sijawahi kaa na yeye labda nimwambie nataka hivi na hivi na hivi, ama yeye aniambie tembea hivi na hivi. Hapana. Haya ni mawazo yangu. Mimi nilikaa chini tu na mke wangu na nikampa maono yangu, na akaniambia kwamba hapana, kama ni hivyo wewe jaribu.
Kwa hivyo wewe haukusikiza watu. Wewe ulizungumza tu na mke alafu mkaamua. Haukusikiza watu pengine.
Watu niliwasikiza, lakini sisemi ya kwamba labda fulani na fulani aliniambia kwamba kuja simama kiti. Hapana. Kuzungumza na watu, kutafuta kujua maoni kidogo ya watu, mawazo yao, moja mbili tatu, hiyo nilifanya. Lakini kufanya sasa uamuzi wa kutafuta kiti ulikuwa uamuzi wangu mimi na jamii yangu, sio mtu mwingine kutoka nje. Yeah.
Maamuzi yako wewe na jamii.
Yes.
Hakuna mtu mwingine alikushauri ama alikuambia kwamba wewe simama, mimi nitakufadhili ama mimi nitakusaidia kwa masuala fulani na fulani.
Hakuna mtu hata mmoja.
Haya, sawa. You've set the record very clearly.
Yes.
Nataka tuzungumzie kidogo ili swala la hospitali, kwa sababu umeonekana ukimtetea kidogo mwakilishi wadi wa Khalaba, Bwana Osanga. Unasema kwamba anasaidia wale ambao wapo hai na wale tayari wametuacha. Lakini wakati ambapo nilikuwa nasema kwamba nitakuwa na wewe katika mazungumzo haya hii leo, nilipata rafa sio mbili sio tatu.
Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wanalalamika wanasema kwamba Mheshimiwa Osanga ndio amefanya kazi, lakini kuna ukosefu wa dawa katika hospitali ya Khalaba.
Yeah.
Unajua hilo?
Maswala ya ukosefu wa dawa katika hospitali ya Khalaba, pia mimi nimeyasikia sio mara moja, lakini naweza kosa kudhibitisha kwa sababu kuna wakati tulikuwa kwa matanga mahali pale Khalaba na swala hili likaweza kuibuka moja kwa moja. Niliona Mheshimiwa Osanga baada ya matanga alienda moja kwa moja hadi kwenye hospitali ile ya Khalaba, na kupitia tu kwenye mitandao, sikuwa kule, kupitia kwenye mitandao niliona akijaribu, akiwa kwa store ya dawa, akijaribu kutueleza hii ni box ya dawa, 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 sijui ni madawa gani ambayo wanasema ya kwamba hayako. Na hata hivyo nimeweza kuwasikia watawala wetu, our administrators, community admin, ward admin, pamoja pia na MCA mwenyewe. Juzi katika hafla moja nilisikia wakiambia watu wetu ya kwamba tafadhali make use of our facilities, tembeeni kwenye hospitali zetu kwa sababu tumeweza kuleta madawa ya kutosha.
Pale Khalaba tuna hospitali mbili. Ya kwanza ni health center, hiyo inaitwa Khalaba, na ya pili ni dispensary inaitwa Bule Dispensary, iko pale katikati ya Bulonga na Lutaso, mahali panaitwa Bule. Kulingana nao wanatuambia kwamba wameleta madawa yapo, watu waende watibiwe, pamoja na wauguzi pia wameweza kuletwa pale, lakini mwenyewe sijachukua bado hatua ya kwenda moja kwa moja labda kujaribu kuhakikisha.
Ndio ilikuwa swali langu mheshimiwa, kwamba wewe kama kiongozi mbona usichukue hatua ya kwenda pengine kule katika hizi hospitali kudhibitisha kama kuna dawa?
Niko katika hizo harakati na hivi karibuni nitakuwa pale.
Bado unapanga?
Ya, nitaenda pale hivi karibuni.
Lakini masuala muhimu sana mheshimiwa, ambayo pengine unafaa uyape kipaumbele mheshimiwa.
Ni ukweli tunayapa kipaumbele, na unajua wakati mwingine pia lazima uwe na
Kama uko kwa harakati unaona pengine you are not doing justice to your people.
I'm doing justice to my people because pia wakati mwingine lazima tuwe na utaratibu wa kufanya mambo. Huwezi kimbia utapetape uguze hapa uguze pale pasipokuwa na utaratibu. Lazima ujue jambo hili limetokea ama lipo, ama wananchi wananungunika kuhusu jambo hili, naweza tumia njia gani kuweza kujaribu kupata ukweli na pia kujaribu kutafuta suluhisho yake. Kwa hivyo mimi nimewasikia watawala wakizungumza, nimesikia Mheshimiwa Sanga pia akizungumza kuhusu mambo ya zahanati, ya hospitali zetu ya kwamba kuna madawa kule, na pia tutatembea polepole mpaka tuhakikishe. Na mimi ndugu yangu mmoja juzi anayenifuata amekuwa mgonjwa, akalazwa pale Khalaba na akapewa huduma inayostahili, akatoka akarudi nyumbani. Yes.
Wakati ambapo unazungumzia kuhusiana na masuala ya masomo, umesema kwamba ukipata nafasi ya kuwa mwakilishi wadi wa Khalaba utazingatia sana masuala ya masomo, lakini umekuwa karibu sana na mwakilishi wadi Osanga. Je, umepata nafasi pengine ya kuketi na yeye na kumwambia kwamba pengine mheshimiwa, usiangazie sana kuhusiana na jambo fulani, angazia sana masuala ya masomo, kwa sababu umesema masomo kule imekuwa kizungumkuti kubwa sana, na nakuona unazunguka kila mahali ukisaidia. Hujapata nafasi pengine ya kukaa na mwakilishi wadi kumweleza kuhusiana na hili jambo?
Mwakilishi wadi wa Khalaba, jinsi nimesema ni kwamba yeye amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Na kuwa rafiki haimaanishi labda ningeweza kumuinfluence kwa njia moja ama nyingine, lakini kumpa maono yangu na maoni yangu, hiyo nimejaribu kila wakati. Japokuwa lazima tuelewe ya kwamba shida za watu wetu ni nyingi. Watu wetu wana shida nyingi, ambapo unapokuwa kiongozi utashughulikia shida moja, utaguza hili, uguze hili, uguze hili, uguze hili. Hata katika nafasi ya masomo naye pia ameweza kujaribu.
Amejaribu, sivyo?
Yeah.
Wewe utakuja kufanya nini? Kama amejaribu, wewe utazidi kidogo.
Mimi lazima nizidi pale kwa sababu nina maono ya ndani kidogo kuliko jinsi yeye alivyofanya. Yeah.
Barabara ya Bulonga, kule Bulonga kuna wakazi wanasema kwamba kidogo barabara sio nzuri sana kule Bulonga. Sijui kama umepata nafasi ya kutembelea kule ukakueleza ama ukaona wewe mwenyewe, na pengine shida inaweza kuwa wapi?
Sijui ni barabara gani haswa sana ya Bulonga, kwa sababu kuna barabara mingi zinaingia Bulonga, tuseme mbili ama tatu zinaingia Bulonga. Isipokuwa juzi siku ya Jumamosi nimekuwa Bulonga. Nimekuwa katika shule ya Bulonga, pale tulikuwa tunafanya changisho ya wanafunzi wawili kujiunga, waweze kujiunga na chuo kikuu. Na hiyo siku kabla niende Bulonga nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa Bungoma Town. Nilikuwa na gari. Nilitokea hapa nikaenda mpaka Namisi, nikaingia Lutaso. Pale Lutaso kukawa na changisho la mzee fulani alikuwa ameaga ya kuandaa mazishi yake. Then nikatoka Lutaso nikapitia humo ndani ndani nikaenda mpaka Bulonga kwa shule. Kutoka Bulonga kwa shule nikapitia pale nikarudi kwa main road inayotoka Harambee ikirudi Msamba. Nataka nikuhakikishia kwamba nilitembea vizuri kwa hizo barabara za pale. Sikukuwa na tatizo lolote. Kwa hivyo huenda nilipita barabara ambayo ishatengenezwa na nikakosa kupita kwa ile ambayo haijatengenezwa. Lakini ninachojua ni kitu moja. Kuna barabara moja ambayo imesumbua pale Bulonga. Kuna barabara inatokea hapa karibu Msamba ikiteremka ikipita kwa watu hao wanaita Banatsiri.
ikienda hivyo mpaka Bulonga. Hiyo barabara ina shida, na shida yake kubwa sana ambayo hata pia mimi nilikuwa nalia kwamba Mheshimiwa Sanga wakati anaweka pale contractors ajaribu kuzungumza nayo. Shida hiyo barabara ni maji. Maji yote yanayotoka Msambaa yakiteremka yanapita na hiyo barabara. Kwa hivyo isipofanyiwa ukarabati mzuri, unapata unaweza lima leo, lakini mvua ikinyesha kwa mwezi mmoja itakuwa imefagia hiyo barabara yote. Hiyo barabara ingewekwa culverts vizuri, iweze kufunguliwa waterways vizuri, zikaweze kupita kama ni mitaro, na hayo maji yaelekezwe mahali pazuri panapostahili. Hiyo barabara itapata suluhisho. Lakini iwapo italimwa na ikose kufanyiwa ukarabati vizuri kabisa ili maji yakapite, barabara hiyo bado itabaki kuwa kizungumkuti, itazidi kutusumbua pale Bulonga na Khalaba.
Aha.
Yes.
Na mheshimiwa, nataka tuendelee mbele kidogo kuhusiana na wadi ya Khalaba.
Yes.
Wakati ambapo unakutana na wakazi wa Khalaba, wanakuambia shida yao kubwa ni gani?
Wakazi wa Khalaba, kwanza kabisa maisha ya watu wetu wa Khalaba yako chini. Umaskini ni shida kubwa sana iliyo pale Khalaba. Pili, watu wa Khalaba wengi wanalia mambo ya maji. Tatu, pale Khalaba vijana wanalia masuala ya kazi. Mambo hayo matatu:
Maji,
umaskini, maji, kazi.
umaskini. Wewe unawaeleza nini wakati ambapo wanakuambia haya?
Mwanzo mimi ninaelewa nikiwa mmoja wao ya kwamba ni ukweli kuwa janga la umaskini lipo sana pale Khalaba. Ijapokuwa mwanzo lazima tukahimize vijana wetu ya kwamba itabidi tuamke chini, kwa sababu pia katika nchi ya Kenya umaskini upo, lakini itabidi tuamke pia chini, tuwe watu wenye kujituma, tukafanye kazi kwa bidii, tusingoje labda kazi hizi za white collar nini na nini, hapana. Tukaweze kujituma katika biashara, tukaweze kujituma katika kilimo, tukaweze kujituma katika kufanya kazi za mikono, kazi za ufundi, mambo ya carpentry, mambo ya masonry, mambo ya saizi. Hata mtu akijituma vizuri katika tu kutengeneza ufundi kama kutengeneza pikipiki, utapata kuona kwamba mtu huyu amekaa vizuri. Wale ambao wanaweza kidogo wataendelea kufanya mambo ya bodaboda, ili kwamba tukajaribu tu kuondoa swala la umaskini kwanza, tukapate kitu cha kuweka mezani jioni, tukapate mahali pa kulala, tukapate kitu cha kuvaa, tukaweze kupeleka watoto wetu wa chekechea na shule ya msingi, shule ya upili shuleni. Nina encourage watu wangu ya kwamba tukaweze kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Lakini katika nafasi ya uongozi, mimi nafikiria kwamba tukaweze kusaidiana na watu wetu. Ndivyo nilivyosema pale awali ya kwamba lazima tutarudi katika agribusiness. Turudi katika ukulima mzuri kabisa. Na angalia hivi. Nitaunganisha na swala la maji. Ukitoka pale uende labda Kiambu, utapata kuona ya kwamba watu hawana mashamba kubwa kubwa. Mtu ana sehemu ndogo sana, ameweka hapo boma, lakini amefanya pale ukulima. Ukitaka miwa utapata hapo, ukitaka sukuma wiki utapata hapo, waru kidogo utapata hapo, ukitaka cabbage kiasi utapata hapo, tena mahindi ya kuchoma mbili tatu utafanya nini? Utapata hapo katika hiyo nafasi ndogo. Lakini kinachomsaidia kufanya hivyo, na anafanya hivyo kuanzia Januari mpaka Januari, kinachomsaidia kufanya hivyo ni kwa sababu yeye yuko na maji pale, anatumia yale maji kunyunyizia mimea yake kila wakati. Unapata mimea inakuwa kwa kasi sana, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo mimea yake inakosa maji. Nilikuwa nafikiria kwamba watu wetu kama tungeweza tu supply maji ya kutosha katika wadi ya Khalaba, maji ipite kila sehemu, ikiwezekana hata ile ajenda yenye nilikuwa nasikia Mheshimiwa Gavana akiwa nayo ya maji kwa mlango, watu wapate hiyo maji kwa mlango kikamilifu. Wakishapata hiyo maji kwa mlango kikamilifu, watu wetu waelimishwe katika mambo ya agribusiness. Wakishapata elimu ya kutosha, mtu ajue ya kwamba asingoje kuwa na shamba kubwa ndiye afanye mambo ya ukulima. Watu wafanye ukulima pale walipo. Ukitembea vile nimesema ya kwamba Kiambu kule utapata mtu amepanda sukuma kwa magunia, lakini anauza. Amechukua tu mchanga, amefili kwa magunia vizuri, ameweka mbegu ya sukuma, seedlings nini na nini, ana sukuma mzuri sana, na labda ndio yenye inatoka huko inakuja mpaka sisi tunakula huko. Kwa Kwa hivyo lazima tuelimishe watu wetu na tuwasaidie.
Unajua mheshimiwa, ukizungumza hivyo nimeishi kule eneo la kati karibu miaka 10 na kitu.
Yes.
Na jambo ambalo unasema na kuunga mkono, lakini wakati mwingine unahisi pengine ni tamaduni yetu, ni tamaduni zetu tu, pengine wakazi wa eneo la magharibi, kwa sababu tuna mashamba makubwa makubwa.
Yes.
Mara nyingi tunatumia haya mashamba kujenga nyumba. Yangu iko hapa, alafu ingine utapata kule chini.
Kule. Yes.
Hapa katikati ni shamba tu.
Yes, tunachukua ni vile ambapo umesema tuna waste resources kidogo hapa kwetu, kwa sababu hapa kwetu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi tuna mashamba.
Kweli.
Tuna mashamba, utapata mtu mmoja, unaweza pata mtu mmoja ana shamba ekari 2 kwenda juu, ekari ngapi, lakini vile umesema tumechukua nafasi kubwa sana kutengeneza boma. Tumeweka nafasi kidogo ya sijui hapa ni pa kupumzika, hapa ni compound yangu takavyo. Sio mbaya, pia ni vyema kutengeneza maboma yetu, lakini pia tutumie nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya mambo ya ukulima. Wale watu kule juu, vile umesema umekaa katika eneo la kati, utapata tu hata hapa kwa ukuta, kando ya ukuta hapa ameweka gunia hapa, lakini iko na mboga. Pale kwetu nyumba ni lengo langu pia, ni lengo langu, na hiyo ndio itatusaidia.
Kwa hivyo hilo ni lengo lako pia. How are you going to instill this?
Moja, jinsi nilivyosema pale awali ni kwamba
And you think people will embrace it?
ni pole pole. Wakati unaleta idea, ilete pole pole, na ikiwezekana pia kuwa mfano. Anza kufanya vitu kama hivyo. Wakati mtu anakutembelea kwako nyumbani, muonyeshe practically ya kwamba hapa mimi nimepanda managu kidogo, hapa mimi nimepanda hii ni sukuma kidogo, hapa mimi nimepanda mua kidogo, hapa nimeacha ka nafasi katakuwa ka nafasi ka ng'ombe, nikifanikiwa nitaweka hapa labda ng'ombe mmoja ama wawili. We must be practical on this, ndio watu wetu pia wakaweze kuembrace. And two, lazima watu wetu wakaweze kujifunza, tuwafundishe, tutafute watu watakaotusaidia kuleta mafundisho haya mbele ya watu. Tusipofanya hivyo, bado si tutabaki tu katika kuhangaika. Na pia tuonyeshe watu wetu ya kwamba wakishafanya vitu kama hizi kuna market huko nje. Unajua mtu atakuuliza ya kwamba nilime mua, nitapeleka wapi, nitatafuna na ishe, nitatoa wapi soko?
Nitapata wapi soko?
Lazima pia we must open up markets for our people. Tuonyeshe watu wetu. Kwa mfano saizi ukitembea Khalaba, haswa sana eneo bunge la Busombi kule chini, watu wanalima sana nduma.
Elunyiko.
Elunyiko. Watu wanalima nduma huko chini vizuri sana, Lunyiko, Malanga, Busombi pale chini wanalima nduma vizuri sana.
Umeona?
Mwanzo walianza kulima nduma kama tu chakula ya kawaida. Walikuwa wanalima tu, alafu wakati labda una njaa kidogo unaenda unachimbua, unakuja unapika, labda utatumia kunywa chai, hata ukule lunch, maybe ukule supper hivyo. Lakini saa hii hiyo nduma imekuwa converted into an economic income generating whatever kind of farming.
Imepata soko?
Imepata soko kubwa sana katika mji wa Kakamega. Kila siku watu wale wanavuna nduma zao magunia, wanaweka kwa pikipiki, na hata wakati mwingine inachukuliwa na magari inapeperushwa mpaka Kakamega sokoni. So ukija Kakamega town na ununue nduma, jua kwamba umekula product kutoka Khalaba Ward Busombi.
Aha.
Kwa hivyo ni polepole, kila kitu inaanza polepole, ikisonga ikisonga ikisonga. Watu wetu wakiwa na market wata embrace na watafanya mambo haya.
Aha.
Yes.
Nimeona ni mpango mzuri sana. Mimi mwenyewe nikijaribu kufikiria ni mpango mzuri, lakini pengine shida kwa sababu ya tamaduni zetu, shida pengine wakati mwingine ni wakazi kukubali kwamba tunaweza badilika ama tunaweza badilisha.
Yeah. Yes.
Takwambia kwamba bwana, ili shamba mimi nilipewa na babu, ili shamba pia mimi nahitaji pia kupea watoto wangu, ili shamba pia wajukuu lazima wapate. Na wewe mheshimiwa unasema kwamba tufanye biashara ama tufanye ukulima katika hili shamba, itakuwa ngumu. Lakini lazima pia upate nafasi ile, wale watu pengine upate wale watu wa kuelimisha, to sensitize, that is, ndio pengine wakazi wapate nafasi ya kuelewa na kufanya hivyo.
Yeah.
Nataka tusonge mbele kidogo mheshimiwa, wakati ambapo unazungumzia swala la ukulima, swala la maendeleo kule wadi ya Khalaba, kuna watu kutoka Elunyiko, Shanda na Ebusambe. Mheshimiwa, umepata nafasi ya kuzunguka kule,
Hata Jumamosi nilikuwa Ebusambe kwa boma ya mzee marehemu anaitwa Naftali.
hawa wanasemaje?
Nilikuwa pale pia kufanya changisho ya mwanafunzi ambaye pia yafaa jiunge na chuo kikuu.
Kando na hiyo, nimekuwa Ebusambe katika kanisa la Anglican. Nimekuwa Ebusambe kwa hapo Chanda kwa kanisa la All for Jesus juzi nikiwapelekea microphones. Walikuwa wameniambia kwamba wana shida kidogo kwa mitambo yao, walikuwa wana microphone. Nikajaribu kutafuta microphone one pair nikawapelekea juzi. Nimekuwa juzi katika kanisa la KAG pale Chanda nikifanya changisho, walikuwa wanataka kuingiza stima. Nimekuwa Chanda kwa kanisa la Word of Faith Bethesda Ministries, walikuwa wanataka kununua plot wakaweze kujenga. Nilikuwa pale tukifanya nao changisho. Nimekuwa pale Chanda kwa kanisa la Holistic Missions for All Nation nikawatembelea. Kwa hivyo mimi ninatembea kote kote. Yes. Hayo ambayo nimehesabu yote ni ya kule Chanda kwenye umeniuliza, lakini nimetembea kwingine pia.
Umepata nafasi ya kuketi na vijana, wacha kuzunguka katika tuseme kwenda katika makanisa ama kwenye changisho, kuketi na vijana na kukuelezea pengine shida yao kubwa, kwa sababu wengi hawana kazi, lakini wakati ambapo unaketi nao wanakueleza kwamba pengine shida yao ni gani, kwa sababu mara nyingi vijana watakwambia kwamba hawana kazi, na pia kuna wale ambao wako na talanta, mheshimiwa.
Naam. Kila wakati ninapotembea, mwanzo sitembei peke yangu, ninatembea na hao vijana. Leo nitatembea na kijana huyu, kesho kutwa ni kesho nitembea na kijana mwingine, ile siku inayofuata nitembea na kijana mwingine. Ninatembea na hawa vijana kila mahali, na pia mimi nakaa na vijana chini. Kuna vijana wanaonitembelea moja kwa moja, wanakuja kwenye nyumba tunakaa. Kuna vijana tunaokutana nao kwenye hafla tofauti tofauti, na kuna vijana tunao tembea tunao. Jinsi unavyosema ni ukweli ya kwamba vijana wetu wanastahili kusikizwa, na mimi ninawasikiza vijana wangu. Vijana wangu, jinsi nilivyosema mwanzo kabisa, shida iliyoko kubwa ni shida ya kazi. Asilimia kubwa ya vijana tulionao saizi, hata tunamshukuru tu Mungu, ni kwamba wamejishikilia kwenye mambo ya boda boda, vijana wengi. Na wale wachache waliotoka wakasoma wako kule nje, lakini bado pia hawana kazi, bado hawana kazi. Na swala hili la kazi ni janga kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu nitarudia hapa kusema ya kwamba mimi na vijana wangu ndio lazima tung'ang'ane, tutafute kazi, tutafute connections. For example, nikitembea na nipatane na rafiki yangu, labda wacha niseme maybe manager pale Khetias, niongee na yeye na anipe nafasi moja ya kazi, nitapatia kijana mmoja. Nikitembea polepole, labda niingie pale Airtel ama maybe Safaricom, niambiwe kuna kazi hapa ya kufagia kidogo, leta nani, nitaleta huyo mmoja. Lakini bado hiyo haijasuluhisha shida ya kazi kwa vijana wetu. Ndio sababu nikasema ya kwamba turudi kwanza kwa agribusiness, tujaribu kuengage vijana wetu wasukume hiyo kitu kwanza. Wale wanaweza kufanya biashara wafanye, wale wanaweza kufanya agriculture wafanye, wale wanaoweza haswa sana wale vijana ambao labda hawajaenda sana katika masuala ya masomo, tuwaingize katika hizi polytechnics wakaweze kujifunza masuala ya ufundi, wakakuje waanze kufanya mambo ya mijengo, wakaanze kufanya mambo ya ufundi 1 2 3, magari, pikipiki, vitu kama hizo, kusonga nywele na mambo kama hiyo, itaweza kutusaidia kidogo, kwa sababu pia kule nje mambo ya kazi ni ngumu kidogo. Ukiangalia saa hizi, labda ukienda kwa hizi counties utaambiwa ya kwamba washaajiri kupita kiwango ambacho wanastahili kuajiri. Karibu kila sekta wanakuambia kwamba hakuna nafasi, hakuna nafasi, hakuna nafasi. Ingawaje pia wakati tutapata nafasi ya kuwa katika county assembly, lazima tusukume, tuweke miswada itakayowezesha kutengeneza kaunti yetu ili nasi tukaweze kuwavutia wawekezaji wakaweze kuingia katika kaunti yetu ya Kakamega hii. Tupate hata factories 2, 3, 4, 5, na zile factory ambazo zina exist kama Mumias Sugar na zingine zikaweza at least kufanya vizuri, ili pia tusukume wachukue vijana wetu kidogo wakaweze kutufanyia kazi kama madereva na watu wengine kama hao.
Kwa hivyo unaungana na sehemu yake ama sehemu zake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kwamba yeye kazi yake itakuwa ni kupambana kuhakikisha kwamba wakazi kutoka eneo la magharibi hahusiki na mambo kama ya ulinzi, pengine ya kuchimba kaburi pamoja na malezi kama maids na mambo kama hayo.
Ni ukweli watu wetu wanastahili watoke katika nafasi hiyo.
Lakini kazi si kazi.
Kazi ni kazi, ijapokuwa pia Wakati mwingine kuna kazi iliyo na hadhi na kuna kazi ambayo hadhi yake wakati mwingine iko chini kidogo. Si vyema mimi nina encourage vijana wetu ya kwamba wacha tukafanya kazi ambayo iko wakati bado tunang'ang'ana kufanya ama kutafuta nafasi zingine, lakini sio vyema kama jamii tutengewe kazi fulani ya kwamba hii ndio kazi ya jamii hii. Hapo hapana. Yes. Nasi pia tunastahili tukapate equal share ya hii national cake, tukapate tukue respected kwa kiwango chetu. Si ya kwamba wakati unafikiria kupata labda bawabu unaangalia kwetu, ukifikiria kupata mtu wa kuchimba kweli kaburi unaangalia kwetu, ukifikiria kupata mtu wa kufanya nini unaangalia pale kwetu. Hapo hapana, lazima dhana hiyo pia ikaweze kubadilika ili nasi tukaweze kuheshimika.
Chunga boy. Kuna mkazi kutoka wadi ya Khalaba anauliza kwa kizungu hapa kwamba kwa kimombo, how has your personal journey shaped your vision for leadership in this world?
My personal journey. Personal journey yangu haianzi leo. Safari ya maisha inaanza pale mtu anapozaliwa na jinsi anavyolelewa. Mimi nimezaliwa from a very humble family. Very humble family. Familia ya shida, nikisema humble namaanisha humble. Nikajiunga na shule ya msingi pale Namamba, ambapo hata sikuwahi vaa uniform hata siku moja nikienda shuleni. Nilikuwa naenda na nguo za nyumbani kwa sababu familia yangu haingeweza kuafford hata kununua uniform peke yake nivae nikienda shuleni. Na sikuwa naenda shule siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. Nilikuwa naenda Harambee Market kuuza nyanya, vitunguu na wakati mwingine kuuza mitumba nikitangaza 20 20 20 chagua chagua, vitu kama hizo. Ama nimefungiwa nyanya huku na huku natembea nayo sokoni nikiuza. Jioni nalipwa 30 bob naenda nayo nyumbani. Hiyo 30 bob nilikuwa na jaribu kusupport nayo pia my family. Napatia madhe anaongezea kidogo, tunanunua kitu tunakula. Journey yangu ilikuwa ngumu sana. Mimi nilisoma nikafika katika darasa la 7, nikaenda darasa la 8, lakini nilishindwa 320 shillings ya kuregister KCPE. Nikasoma whole year in class 8. Wakati watu wanaenda kufanya rehearsals waende wafanye mtihani, nilibeba dawati yangu nikarudi class 7. The following year karibu nishindwe, nikapata tu mfadhili ndiye akanilipia pesa hizo. Baada ya hapo nikafanya nikapita na over 300 marks, lakini bado sikujiunga form 1. Nilienda mtu akaniajiri akanipa baiskeli, nikakuja hapa Bungoma town, nilikuwa ninaendesha baiskeli nikilipwa shilingi 10 10, hata pikipiki zilikuwa zijakuja. Until mwaka mzima ukaisha tena ndio nikajaribu nikaomba wenzangu uniform nini na nini, nikaenda sasa form 1. Mimi nilijipeleka form 1. Nikasoma form 1 kwa shida, form 2 kwa shida, nikafika form 3 kwa shida kabisa. Nilipoingia form 3 nilifanywa kiranja mkuu wa shule. Nilikuwa school head boy. Lakini nilikuwa na shida ya kulipa karo. But nashukuru Mungu kwa sababu pia wakati mwingine wanasema ya kwamba character inaweza ikakuweka mahali kidogo. Mimi nilikuwa baada ya kuwa head boy na nikawa na character yangu mzuri. Nilikuwa nikifukuzwa kwenda nyumbani, nikifika nyumbani sirudi shule kwa sababu hakuna pesa ya kunirudisha shule, lakini ningetumiwa mtu labda school messenger ama nani, niambiwe unaitwa shuleni, shule haina head boy, head boy sasa amekaa nyumbani, kutakuwa aje? Nikasoma hivyo mpaka form 4. But tena nilipofika form 4 nilisoma whole year bila na sikufanya mtihani, nikarudi tena form 3 because nilishindwa shilingi 4,200 ya kuregister for KCSE. Nikamaliza hivyo nikapita, bado tena kwenda college ikakuja ikawa ngumu. Mimi nimeenda nimejiunga na chuo kikuu juzi mwenyewe sasa kujipeleka baada ya Mungu kunifungulia njia moja ama nyingine. My personal journey ni kwamba mimi niko na experience, I know what poverty is. Ninajua ukosefu ni nini, ninajua umaskini ni nini, ninajua kulala njaa ni nini, ninajua kuhustle ni nini. Mimi nimefanya community services. Nimefanya kama community health worker hapo kwetu. Nikitembea kwa maboma, niki-encourage watu acha tufunge waya, sijui tutengeneze mahali pa kuanika vyombo, vitu kama hizo. I've done that. Nimefanya ile distribution ya life straw. Kuna kampuni ilikuja hapa ilikuwa inaitwa Vestergaard Fransen. Ilikuwa inatuletea vichungi vya maji. Mimi nimefanya distribution na registration ya mambo na neti. Na baada ya hapo nilikuwa very active in the society. Baada ya hapo nikaungana na mwalimu mwingine tukaanzisha shule ya sekondari inaitwa Lutaso Secondary ambayo iko paka pale. Nikiwa mwalimu wa kwanza kabisa, the first director of studies pale. Baada ya kuanzisha hiyo shule tukang'ang'ana nayo ikiwa katika hali ngumu sana, lakini niliiacha kama imefika form 3 wakati Mungu ananifungulia njia ya kwenda kwingine, na saa hizi ni shule inaendelea. So mimi I've always been a fighter. I've always been a go-getter.
Ninajua maisha ni nini, kukosa ni nini, na pia ninajua bidii ni nini. Ninajua mtu akifanya bidii anaweza toka nafasi hii akafika nafasi hii. Mtu ukiwa mwaminifu kwa maisha unaweza toka hapa ufike hapa. Mtu ukiwa, kwa hivyo maisha yangu mimi ni experience ya kutosha, na naweza tumia maisha yangu kama ushuhuda pia wa kuencourage wengine wakaweze kufanya bidii kwa maisha na wasi give up, na maisha yatakuja kuwa mazuri.
Kwa hilo tu nataka unieleze ni nini ambacho pengine wewe umefanya ama kile ambacho wewe unacho tofauti na wale wengine ambao pengine wanamezea kiti cha uwakilishi wadi ya Khalaba, tofauti ambacho pengine uko nacho tofauti sana na hao wengine.
Jambo la kwanza, me I believe in my personality. Kitu ya kwanza ni ule utu wa mtu. Mimi nina moyo mmoja mkubwa sana ambao naamini kwamba moyo wangu unaweza accommodate watu wa Khalaba na mambo yao yote. Pili, mimi ninajua kile watu wa Khalaba wanataka, kwa sababu jinsi nakwambia kwamba nimekuwa nikitembelea karibu kidogo na the incumbent. I've seen so many things zenye watu wamekuwa wanataka kutoka kwake ama wanatamani ya kwamba wakaweze kufanyiwa, and I believe inaniweka at the best place ya kuweza kuhudumia hao watu wa Khalaba. Two, vile nimesema ya kwamba mimi have a vision for my people, na jinsi hata Biblia inavyosema ya kwamba where there is no vision people perish. Tukikosa kuwa na maono tunaweza pata uongozi, lakini bado huo uongozi usitusaidie. Lazima tuwe na maono kwa watu wetu, and we must walk the talk. Tukisema tuna maono haya, tujaribu kuyaonyesha katika matendo. Tukisema tunataka kwenda huku, kweli pia si tuchukue hiyo direction, tufanye nini? Tuwe wa kwanza kwenda huko, ndio watu wengine wafanye nini? Wakaweze kutufuata. Mimi as a person, jinsi unavyosema ni kwamba mimi si ya kwamba labda nina vitu vingi mikononi, si ya kwamba labda mimi nina mali, mimi ni tajiri ama nini, lakini kwa kile kidogo nilicho nacho ninajaribu kushiriki na kila mmoja. Mimi ni yule mtu ambaye ukinipigia simu saizi uniulize uko wapi, saizi nitakwambia niko Bungoma West TV. Na kama niko kwangu kwa nyumba nitakwambia niko kwa nyumba. Sitakwambia niko Kakamega na kumbe niko Khalaba. Ninakuambia ukweli kabisa, niko mahali fulani. Kama unataka kuja kuniona kuja. Kama niko na kitu tutashiriki jinsi inavyostahili, na kama sina kitu nitakwambia ukweli ya kwamba kwa sasa sina kitu, wacha tuone kama nitafanikiwa, nitafanya nini, nitasaidiana na wewe. Ya, kwa hivyo ule ukweli pia unastahili ukaweze kuwa ndani mwetu.
Aha. Nataka uniambie pengine mheshimiwa, ni mambo yepi, kwa sababu ni swala ambalo limeulizwa. Tuambie umefanya nini kule wadi ya Khalaba?
Katika wadi ya Khalaba, jinsi ninavyosema ni kwamba mimi nilianza kutembea wadi ya Khalaba kitambo kwa sababu ni kwetu, nikisaidiana tu na watu wetu katika shida ndogo ndogo. Kwa mfano masuala hii ya changisho, utaniona niko hapa, kama niko matanga kidogo unione niko pale, kama niko hafla ya kwenda shuleni kidogo niko pale, kwa hafla yoyote inayonistahili. Na kuna mambo ambayo kidogo ni personal. Mtu labda amekukujia na shida yake yenye iko personal, yenye umefanya na yeye kando na away from the camera, off cameras, umefanya na mtu jambo fulani. Kwangu mimi ninaona ya kwamba si vyema kuyaweka paruanja, kwa sababu ilikuwa between mimi na yule mtu. Na wakati mwingi mimi nikisaidia mtu wanga nasema ya kwamba ukiona mtu anajitangaza ametenda hili na hili, huyo mtu labda hajafanya kitu, lakini yule mtu amefanya mambo hayo, mambo yenyewe yanafanya nini? Yanamsaidia kumtangaza ama yanamtangaza yenyewe. So kuna mambo ambayo ndugu yangu niko kwenye studio, kuna mambo ambayo nimefanya na watu wangu wa Khalaba yenye imekuwa a bit personal, ya kwamba hii na hii tumeshiriki mimi na wewe, hii na hii tumeshiriki mimi na wewe. Huwa ninaomba kuya withhold kidogo
Hutaki kuyaweka wazi?
kwa sababu moja mbili. Yes.
Aha. Sawa, naona watu wanatazama, lakini kuna wengine anasema kwamba MCA wangu huyo kiongozi Nguruma. Kuna mwingine anasema kwamba tuned in, alafu kuna mwingine anasema hapa kwamba wewe si shida but si shida kubwa no Osanga wako. Lakini umeweka wazi kwamba wewe hakuna mtu anakufadhili kabisa.
Sijui mbona aseme Osanga wangu.
Kwa sababu Osanga ni MCA wa watu wa Khalaba. Watu wa Khalaba walimpigia kura, nami pia nikiwa mkazi wa Khalaba, yeye ni MCA wangu. But sioni mbona aitwa Osanga wangu, kwa sababu ukweli mbele ya Mungu, nikimheshimu Mungu, mimi ni mwokoka, mimi ni Mkristo. Mimi katika safari yangu ya kutafuta kiti cha Khalaba, Osanga hahusiki popote. Na kila wakati pia Osanga mwenyewe akiamka mbele ya watu amekuwa akisema jambo hili. Amekuwa akisema ya kwamba mimi mambo ya MCA nimemaliza, nimewaachieni nyinyi. Angalieni mtu mmoja mtakayempatia kiti cha UMCA. Hakuna mahali hata mmoja on record amesikika akisema ya kwamba ungeni Ishmael mkono, hapana.
Pengine unahisi wanasema kwa sababu uhusiano wako na Mheshimiwa Osanga?
Naweza fikiria hivyo pia, wanaweza sema hivyo kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Osanga nimetembea naye zaidi ya miaka 10. Nimetembea na yeye hii mihula yote mitatu. Wakati alitafuta kiti mara ya kwanza, mimi nilikuwa na yeye. Nilitembea kwa ground, and by the way I was so vibrant. Mimi nilikuwa like among the main spokespeople, wale wa platform wenye walikuwa wanatafutia Mheshimiwa Osanga kura. Awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Kwa hivyo pia watu wanaweza tumia dhana hiyo kujaribu kusema ya kwamba Osanga ni wangu nini na nini, lakini sasa hivi mimi nimeanza safari yangu tofauti, safari ya kutafuta uongozi wa Khalaba Ward. Osanga anatafuta uongozi wa Matungu. Yeye kila wakati yuko Merere, yuko sijui na Mamali, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, kidogo yuko Khalaba. So sioni penye mimi na yeye tunakutania kwa mambo yangu ya kutafuta kiti cha Khalaba hata kidogo, hapana.
Aha, umeweka wazi kabisa. Wakazi wa wadi ya Khalaba watarajie nini?
Ati
Wakazi wa wadi ya Khalaba pengine watarajie nini kutoka kwako kuanzia sasa hivi hadi mwaka wa 2027? Ni kampeni ama pia bado una pengine mambo mazuri ambayo utawafanyia?
ukweli wa mambo ni kwamba wakazi wa Khalaba watarajia kwamba mimi nitatembea nao, na sitembei nao kwa sababu ya kampeni. Hata saa hizi hivi mimi sijaanza kampeni, siwezi sema kwamba tumeanza kampeni. Kitu ninachojaribu kufanya ni kwamba mimi ninazunguka katika wadi yangu kujaribu kutenda lile dogo ambalo naweza kutenda. Kwa hivyo watu wa Khalaba watarajia kwamba mimi nitakuwa nao kila siku, kila wakati, kwa ajili ya kusaidiana nao pale ambapo wananihitaji. Kuanzia sasa hivi mpaka mwaka wa 2027 mimi niko nao, na hata baada ya hapo majaliwa Mwenyezi Mungu nikipata hii kiti nitaendelea kuwa nao, na hata nikikosa hiki kiti nitaendelea kuwa nao, kwa sababu Khalaba ni kwetu na ni lazima tushughulike na masuala ya Khalaba. Jinsi ambavyo nimekuwa kuanzia mwanzo ndivyo nitakavyoendelea. And for your information, mimi ni mtu nazunguka. Mimi ninaenda kwa mfano Jumapili ile ya chini nilienda makanisa karibu 4 ama 5. Mimi ni mtu nikiamka hivi, Mungu amenibariki na kitu labda na kitu kidogo kwa mkono, nitaamka na niamue ya kwamba leo nataka kwenda makanisa 4 na nizunguke kwa hayo makanisa 4, niombe kidogo, nizungumze nao, nitoe sadaka yangu kidogo, nikimbie pale kwingine, pale kwingine, pale kwingine. Sio lazima ukae chini ungoje mialiko ya kwamba umealikwa labda kwenye changisho, umealikwa kwenye nini. Hapana, wacha tutembee katika makanisa yetu. Hasa sana haya makanisa madogo, watu wengine husema ya kwamba usaulika na wanasiasa.
Mara nyingi wakati
So lazima, mimi nilikuwa na maono ya kwamba kabla ya mwaka huu kufunga, Khalaba ina makanisa mengi sana, lakini nataka niwe nimetembea katika kila kanisa. Yeah.
wakati ambapo unazunguka pengine unakutana na wapinzani wako,
Ya, tunakutana wakati mwingine, lakini kwa makanisa kusema ukweli, labda kama wamealikwa, maybe kuna changisho nini na nini, lakini kwenda tu kuomba kwa makanisa ambayo nimeenda sijakutana na wapinzani wangu.
wewe haungoji kualikwa, sivyo?
Singoji kualikwa. Nina ratiba yangu tu ya kwamba leo nitaenda hapa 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 na hapa hivyo.
Kuna habari za hivi punde mtazamaji, ni kwamba naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala atafika mbele ya DCI mjini Kakamega siku ya Ijumaa. Wito huo unafuatia tukio lililohusisha helikopta yake kutua katika uwanja wa Mumias Sports wakati wa fainali ya mchezo wa shule za sekondari kati ya Musingu na St Joseph's Kitale maarufu kama Jopo. Polisi wanasema tukio hilo lilihatarisha watu waliokuwa katika uwanja huo. Wewe ni kiongozi kutoka kaunti ya Kakamega, hebu nieleze kuhusiana na hili jambo, pengine ni siasa tu ama ni nini?
Moja, mimi sikuwa katika uwanja wa Complex Mumias, lakini niliona kwenye mitandao na vyombo vya habari ya kwamba ndugu yangu na kiongozi wetu Cleophas Malala aliweza kutua kwenye uwanja, Na hakutua wakati mwingine, bali alitua wakati mechi ilikuwa inaendelea, japokuwa walikuwa katika labda mapumziko kidogo, lakini aliweza kutua.
Haukuona hili?
Kivyangu mimi niliweza kujiuliza maswali kadhaa ya kwamba nini kimemsababisha kutua kwenye uwanja. Moja, sijui kama alitaka aonekane kuwa alikuwa ameabiri ndege, sijui kama alitaka kushika attention ya watu, sijui kama alikuwa anahepa security walikuwa wamemzuia, sielewi kulikuwa na nini.
Mheshimiwa, kuna kitu kigeni hapo kwako? Haya, nataka tumalize kwa sababu naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupa kisogo.
Anyway, yes.
Nataka nikupe nafasi uongee na mkazi wa wadi ya Khalaba alafu tumalizie mwisho.
Asante sana. Watu wangu wa Khalaba ninawasalimu. Asubuhi ya leo niko katika kituo cha habari televisheni ya West TV kwa ajili ya mazungumzo ya moja kwa moja na ndugu yangu Okubasu hapa. Na nataka nikawahakikishia watu wangu ya Khalaba ya kwamba mimi Ishmael Wafula ni kijana wenu mzaliwa wa Khalaba ambaye mmeweza kunilea na mkanifikisha pale ambapo nimefika, na washukuru sana. Mimi niko katika kinyang'anyiro cha MCA Khalaba Ward 2027, na watu wangu wa Khalaba nataka kuwaomba ya kwamba mkaweze kunisupport, mkaweze kuniunga mkono, mkanisaidie, mnishike ili tukatembee safari hii pamoja, ili ya kwamba 2027 itakapofika nikaweze kupata nafasi ya uongozi. Na pia kila wakati nimewaambia ya kwamba sasa hivi naweza nikawaambia mnipigie kura, lakini 2027 iko mbali, huenda itafika wakati huo kama mmesahau. Kile ninachoomba kutoka kwenu ni kwamba mkaniombee kwa Mwenyezi Mungu niwe mzima, nami pia nawaombea kwamba mkaweze kuwa wazima. 2027 itakapofika, msisahau yule kijana ambaye mmekuwa mkimwombea kila wakati. Ninawapenda sana na upendo wa dhati. Mungu akawabariki sana. Tuko pamoja, wacha tukaweze kutembea.
Haya, naam, asante sana Bwana Ishmael Wafula kufika katika studio zetu za West TV. Nina imani kwamba tutaendelea kuzungumza, tutapata nafasi nyingine na nitakupa nafasi tena, utakuwa unazungumza na wakazi wa wadi ya Khalaba na wakazi kule kaunti ya Kakamega, sivyo?
Yes.
Naam, asante sana mtazamaji kujiunga nasi hapa kwenye Westv Staftahi, ikiwa zimekatika dakika 6 hizo baada ya saa 3 asubuhi. Nasema asante sana kwa mgeni wangu Ishmael Wafula ambaye ni mwanasiasa na pia mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi ya Khalaba, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, anasema asante sana kwa wale wote ambao wamefanikisha mazungumzo haya pamoja na kipindi hichi, akiwemo mwelekezi wangu Kelvin Kibet. Baada ya muda usio mrefu, Kalebu Kitui hatakuwa anaingia na The Scoop. Asante sana, mimi nafahamika kama Felix Okubasu na kutakia siku njema.
Wow.
Thank you.